Na sisi kama vijana pocket money hakuna.
Pocket money hakuna.
Unajua sisi kama vijana
Pesa za kulipa hostel hakuna.
kwanza kabisa kijana akichukua hatua ya kwenda campus, yani ile hatua inakuwaga naweza sema ni hatua ya kibinafsi, hata kama wakati mwingine inakuwaga wamepewa ushawishi kwamba kutoka kwa walimu, wazazi, nini, jamii kufika kule, lakini pale inakuwaga yani wewe mwenyewe kwanza umeamua kwamba swala la elimu naliweka kipaumbele.
Ushawishi. Umeamua kuendeleza masomo kipaumbele.
Na hapa katika elimu ndio nitaweza kufanikiwa. Lakini sasa swala hili ukiona kwamba linaingia dosari kidogo, tuition fee hakuna. Hey, wasiwasi wasiwasi unaingia, unajua utafanya
Nitafanyaje kweli? Ili ile ndoto yako yani ufanikiwe, inabidi uanze kuwa mwanafunzi anayetafuta karo, mwanafunzi anayefanya kazi ili amudu kukidhi mahitaji yake.
Bas kazi ndio
Sasa hapo ndo mabinti wengi wanaghafilika.
mabinti wengi wanaghafilika kweli. Najua kuna swala ambalo unataka kulikwepa la sponsors, lakini
Sasa ndipo hapo na ndio maana nauliza, kwani kunani huko campus hawa mabinti zetu?
mama taifa kweli.
Ukisikia wengi ambao wameuliwa, wakili. Nikisema wakili, huyu ni kijana ambaye anasoma kuwa wakili, Mungu akuwezeshe.
Amin, amin, amin.
Ni wakili, tutakuta wakili mchanga.
Lakini wanahabari ndio uko kwenye damu. Sasa bana, swala hilo la kweli ambalo ni swala pia, yani tukiliangalia tu kwa bila kuweka swala la kidini, yani katika tu maisha ya kawaida.
Naam.
Tumeona mauaji kweli ya wasichana yamekuwa yakiongezeka. Tumeona kuna baadhi yani hizi challenges ambazo utasikia kuna masponsors shule za campus. Kwanza kabisa hapa ni kuwakosoa wazazi, kwa sababu hawa masponsors ni wazazi wa watu.
Kweli?
Kuna wazazi ambao sijui nisemaje hivi.
Wacha niulize. Wacha leo tupasue mbarika, tuseme mambo waziwazi.
Ndio.
Hawa sponsors ni kutoka nje ama wengine ni wazazi wa watoto kwa hiyo campus?
Kwa kweli sijaamiliana sana katika swala hilo, lakini
Wewe mwanahabari, najua ufanye uchunguzi.
uchunguzi kweli nimefanya uchunguzi, nimedadavua masuala kadhaa. Kuna wengine ni wazazi, na pia unajua kuna confessions ambazo vijana wanafanya online kwamba ni mwanafunzi ama ni mzazi wa mwanafunzi. Yani sasa kama mimi na rafiki yangu mzazi wake, unaona. Kwa hivyo
Simba anakula mwanae.
kidogo hapa kwa heshima, labda sijui nitasemaje, kwa sababu sitaki kukosa kuwa na utovu wa heshima.
Kweli kweli, ashakumsi matusi.
Shakum si matusi, lakini kuna wazazi wana tabia mbaya, yani kuna wazazi kidogo tabia zao hazifai yani kabisa, kwa sababu
Inasemekana si kila mzee ana busara. Kuna wale vijana ambao wamezeeka bado wana ujana na uhuni ndani yao.
kweli kabisa. Kwa hivyo kuna swala ambalo utaona kwanza kabisa kijana kwa yani akiwa na very sincere emotions, yani anajieleza vizuri kwamba na hawa sana ni wale ambao kidogo wazee ama wazazi ambao kidogo wana uwezo kidogo. Mimi kidogo tuseme labda ninahitaji usaidizi kidogo pale, tuition fee kidogo imelegea. Mzazi nikiangalia nyumbani, hali si hali, hali haifai kwa matumizi ya kibinadamu.
Mzazi hajaji. Hakuna hali, hali si hali. Inamsababisha huyu binti akubali yule sponsor ili amudu kuendeleza masomo yake.
Na pia hata si kumkubali swala hilo, ukisema kumkubali kidogo tutakuwa tunamtilia lawama mtoto. Unajua inakuwaga hivi bana, na shida, siwatetei, ni kwamba inakuwaga hivi situation kwamba na shida fulani, kuna organization fulani ambayo inasaidia watu.
Naona unawatetea sana vijana wenzako.
Utashangaa sana utaenda kwa organization, sincerely huyu mtoto hana nia yoyote labda mbaya, anakwenda tu kutaka usaidizi wa fedha kidogo.
Naam.
Anafika pale, bana nisaidie, tuseme labda fees imepungua elfu kama 30, 20,000, yani pesa nzito kidogo. Anakwambia bana nisaidieni. Lakini sasa kuna mtu ataona ewa, hapa ndipo kwenye fedha sasa.
Nafasi ndo hii. Sungura ishakuja.
Sasa unapata mtu anawambia fanya hivi nikupe hizi fedha, na swala hili anaambiwa afanye haram haram, swala halifai, unajua.
Kweli.
Kwa hivyo hii pia ni baadhi tu ya watu wazima kukosa adabu, na hii kabisa.
Kweli.
Na ingekuwa yani, ningeshauri sana, unajua hili swala lote kwanza tungekuwa kwanza wacha Mungu. Unajua tukiwa wacha Mungu tukifuatilia dini kwa kina, vitu kama hivi ndo tunaweza kuviepuka.
Kweli, bila shaka nashukuru sana wakili. Nimegundua jambo na nadhani pia wewe mzazi umegundua, ukitelekeza majukumu yako basi mwingine atayafanikisha, lakini At a cost.
Ndio. At a cost, kweli.
Bila shaka wacha tumruhusu shabiki aingie hewani atoe mchango wake. Nambari zetu 0727 444454 au 0738 648881 kwa utaratibu 0727 444454 au 0738 648881. Nasaha kwa wanafunzi ambao wako katika vyuo mbalimbali, na pia nasaha kwa huyu mzazi. Ni Ali wa Umoja, anapongeza sana kipindi. Bila shaka anasema kwa mpigo kwa sauti ya Iqra. Anapongeza, anatupongeza sote. Wajua kuna jumbe ambazo inabidi tu ucheke mwisho wa siku. Lakini shukrani sana Ali kwa kujumuika nasi na kusihi uzidi kujumuika nasi. Sisi kama wazazi tuna jukumu kubwa Na kitu nimegundua mimi personally wakati nilikuwa Gen Z, sasa hivi wajua umri umesonga.
sana. Bana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, wakati huo tukisoma niligundua kitu ambacho kilikuwa kinafanya tughafilike ni mzazi kukosa kufuatilia. Mzazi anaona umekuwa, ushakuwa mtu mzima, Anakuaminia.
anakuaminia.
Sasa hapo ukitumiwa pesa za kulipa hostel, kuna baadhi ya wanafunzi, mi nashukuru wazazi wangu, babangu mkubwa, Mwenyezi Mungu amzidishie, alisema kuna kukaa hostel mtaishi na mimi na saa 12 isikupate nje. Nashukuru ukali wake umetufikisha hapa tulipofika.
Kweli kweli kweli.
Lakini kwa hawa wazazi, unamwamini mtoto wako 100%, unamtumia pesa za hostel, wanashikana na kijana fulani, wanakaa kamiste, wanakomboa nyumba pale Githurai, Na maisha inasonga.
Githurai. Ndio.
Tufuatilie watoto wetu. Iqra FM, hello.
Salamu alaikum.
Wa
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Ni Ogo kutoka namba 8.
Naam.
Na napongeza kwanza, napongeza hii mada.
Shukran.
Hii mada ni mzito, sio mchezo kwanza.
Hebu tueleze mbona.
Hivyo ndio malezi. Ndio sina ujuzi sana lakini
Atueleze.
Naonanga huwa ina challenge most people. Apart from that, siwezi ongelea sana, ni vile nilikuwa nataka niulize huo msee. Eh?
Uliza, uliza.
Huko hao ni malawyers na wako huko kwa shule huko. Huwa kuna mafunzo yenye wanafunzwa kuhusiana na hii relation, maneno ya relationship ya domestic violence. Tuseme kama unapata kama mwanamke jo mnaachana, anaambiwa ati ni aje wewe chukua mtoto, alafu wewe mwanaume unaambiwa ati huu ni mdogo huwezi kuwa na yeye. Sasa nauliza huko hivyo, kwa hiyo hizo sheria zao za kitahuti za kiloya huko hivi, hatuwezi kusema ni sheria za Mungu, na hivi tuzinickname sheria za kitahuti. Hizo sheria huwa zinakuanga zina consider hii maneno juu sioni kama ina make sense wakati unaniambia ati mtoto ni mdogo, mwanamke ndo anafaa kuishi na yeye, na wakati kama ni tuseme kama anazaa operation pale akufe, nitabaki na mtoto. Mbona sasa huyu mtoto asiambiwe ati hapana, wewe usichukue mtoto, wazazi wa huyu mtoto ndio akuja chukue? Mbona hapo hapo utachukua mtoto na pale tumekosana unaambiwa hapana, mtoto sio wako, ngoja mpaka kwa miaka fulani. Sasa nataka nifafanulie hapa kulingana na hizo sheria zao za kitafuti za kisomea uloya zenye zinafunzwa huko kwa hizo ma universities, ani explainie ko kulingana na ile experience yenye amefunzwa nayo huko. Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wajua lugha kama hiyo nadhani Abdulhamid umeielewa.
Iko sawa. Nimeelewa.
Mimi nimeelewa juu juu.
Iko sawa.
Sheria za kitahuti.
Taghut. Sasa unajua swala analoongelea kweli ni swala ambalo lipo katika jamii ya sasa ambapo ikifika kwa swala la custody of a child, kama ni mchanga sana anapewa mama. Na kama anaambiwa hadi afikishe sijui miaka 18 ndo anaweza amiliana na baba. Kwa hivyo ni swala pia tunafaa kuliangazia.
Haina neno. Wacha tumsikize shabiki Iqra FM. Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu.
Nani mwenzetu?
Napongeza kipindi.
Shukran.
Shukran.
Alafu nauliza wakili hapo.
Mhm.
Ni kitu gani kinachofanya watoto wengi wakienda hizo chuo, hizo college, wana lifestyle zingine ambazo si za kawaida? Ni maadili yanapotoka ama ni shule zinawafunza ama ni vipi, ama wako free sana?
Ama mko mmeachiwa freedom nyingi.
Ehe. Sasa unajua hapo kwa freedom
Narudi kutoka mkutano ya mwana.
Shukran.
hapo kwa freedom ili swali lake zuri sana kweli.
Wazazi wanajiuliza maswali mengi. Hakuna sheria kule za kuwadhibiti ama vipi?
Sheria ziko. Sheria ziko. Kwanza mimi kama pale nilienda taasisi ya mawasiliano ya Kenya, Kenya Institute of Mass Communication. Pale kuna sheria safi sana. Hii ikifika hii muda hauwezi ingia tena shule. Yaani kama wewe tu venye babako mkubwa alikuwa anasema saa 12, wewe ilikuwa ikifika saa 4 hapo mwisho inatakiwa uwe ndani, unajua.
Kweli.
Na pia sheria ziko ambazo zina jinsi mnaamiliana, kuanzia jinsi unavyotakiwa kuvaa, jinsi unavyotakiwa kujiconduct ama zile tabia zako huku nje.
Kweli.
Kuna mambo huwezi fanya hadharani paruanja. Kwa hivyo hizo sheria ziko. Sema tu hapo amesema kwamba swala la freedom hapa ni kuwa mtoto ako na freedom of choice, kwamba anaweza kuchagua jambo moja dhidi ya lingine.
Naam.
Na ndio maana kuna watu ambao si wazuri vile katika kufanya maamuzi, na ndio maana unaona wanaenda kufanya hizo vitu ambao wanaita peer pressure, ambao wanasema watu wana change lifestyle. Ni kwamba tu huyu kijana katika ile wakati wake wa kufanya maamuzi, nichukue hii lifestyle ama hii, hakupata shinikizo ama hakupata kielelezo chema, hakupata ile motivation ya kufanya ile good decision.
Kweli.
Ye decision ya amefanya anaona ni nzuri, lakini kwa wazazi inakuwa si sawa. Unajua kuna ile unaambiwa think twice, unajua wewe sleep on it, unajua like ufikirie sana, uchukue muda kufanya maamuzi.
Kweli.
Lakini mara mingi vijana wanafanya uamuzi papo hapo.
Kweli. Bila kufikiria.
Na ndio maana unaona wanafanya maamuzi ambao kidogo si sawa, na pia katika uamuzi ambao anafanya hajapata ushauri katika uamuzi huo, na kama amepata ushauri, amepata ushauri kutoka kwa mwenzake, age mate, unaona.
Kweli.
So kidogo inakuwa si very informed choice. Lakini kuna wengine pia wanafana katika kufanya uamuzi, lakini wengine pia kidogo wanalegea. Na jinsi huyo wa namba 8 alivyouliza swala hili la custody. Unajua pia katika dini, tuangalie katika dini ya Kiislamu tumeambiwa bana, mpende mama mara ya kwanza, mama mara ya pili, mama mara ya mama ana radhi tatu.
Kweli. Mama ana radhi tatu.
Kwa hivyo swala la kupewa custody ya mtoto inaangaliwa kwanza. Unajua tunaangalia je, baba ana uwezo wa kumlea huyu mtoto katika miaka hii aliyo, kwa sababu haingii akilini kwamba mtoto ambaye ananyonya ama ambaye ananyonyeshwa anaweza kuenda kwa baba alafu mama anyimwe kuwa naye.
Bila shaka wacha kwanza tupokee hii simu. Iqra FM, hello.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu ya pili pia
Uliza.
nauliza, kwani huko hakuna yani union za kugaidi watoto kuhusu maadili yani?
Union ni union za kimaadili ambazo pia ningeshauri wenzangu ambao ni vijana tujihusishe navyo. Kuna unions za kidini, kuna Muslim Association katika kila university, unajua kwa sisi ambao ni Waislamu. Kwa hivyo tukijihusisha sana na union kama hizi, ndio ambapo pale tunapatana kama vijana tunakumbushana, unajua tunakumbushana, je, dini inatuelekeza tufanye vipi? Unajua, na pia katika association kama hizi ndio utapata pia association hizi zinaamiliana na kama masheikh. Unajua kuna wakati utapatwa na muda mgumu, Counseling session pia, ambapo unapata wewe unahisi counseling session, mimi kama Muislamu labda nikienda kwa counselor Mkristo kidogo hata nielewe situation kidini.
Kuna zile counseling sessions.
Katika association hizi za Kiislamu uko na access ya shekhe yoyote. Kwa hivyo
Na shule wanaletwa wawazungumzie.
ndo wanatumia, shule inatumia hizi association kuleta watu kama hao. Kwa hivyo utaona kuna wakati fulani kuna seminar, unajua, ambazo zinaandaliwa. Kwa hivyo wakati mwingine lawama inakuwa kwetu sisi vijana kwamba hatujihusishi na hizi association, hatujihusishi na events ambazo zinawekwa na hizi association ili kuhakikisha kwamba kijana ama unajihusisha na swala ambalo litakukuza kimaadili.
Bila shaka naona dakika zinasonga na najua kuna mawili matatu ambao unafaa uyamalizie ili umudu kutueleza yaliyojiri hapa nchini kwa lugha ya Kimombo.
Kweli kweli.
Ningependa tu tueleze labda ni mbinu gani uliitumia ili ukanusurika.
Kwa kweli
Ama mzazi wako